Karibu, karibu, karibu sana wana JTM, wana Vision TV, wana Vision Radio, popote unanitazama kwa mitandao, na kukaribisha kwa ibada maalum ya Ijumaa hii. Katika Ijumaa hii itakuwa ni Ijumaa ya kutia wakfu ndoa ama marriage dedication. Maana kuna watu wengi walifanyiwa maagano kwa ajili ya kufungwa ndoa ili ndoa wasiweze kupata ama wasiweze kukaa kwa ndoa. Wengine walilaaniwa kwamba hawataikaa na mwanaume ama na mwanamke, na hizi ni maagano zilifanywa na waganga na wachawi na manabii wa uongo. Tunakuta kwamba kuna watu waliwekwa ndani ya chupa, wengine ndani ya mtungi, wengine ndani ya kaburi. Kwa sababu ya hii ndoa haifaulu. Na katika Ijumaa hii tuna dedicate ndoa kwa ajili ya kuvunja hizi maagano. Na juu ya hiyo, maana ndoa ziko na challenges nyingi, Ijumaa hii nitachukua nafasi kufungua watu maono ya ndoa. Yaani pasipo na maono watu huangamia. Ijumaa hii ni speciali yangu Apostle Peter Manyuru. Nataka tu 2025, Katika hiyo msimu wa Wisdom Transfer, nataka kila mmoja aweze kubarikiwa na ndoa, na wale wako na ndoa Mungu akarekebishe ndoa zao, ile kutoelewana kwa sababu ya vifungo za shetani zikaweze kuisha. Na katika Ijumaa hii itafanya tambiko spesheli kwa ajili ya kufungua maisha ya watu kwa ajili ya ndoa. Maana Biblia inasema kwamba sio mzuri, it is not good for a man to be alone. Yani it's not good for a woman to be alone. Yani sio mzuri, yani mke ama mwanamke awe peke yake. Maana Mungu alisema nitakutafutia yule anayekufaa. Yani Mungu atakutafutia. Nataka Ijumaa hii Mungu akutafutie suluhisho ya ndoa yako. Yani zile maagano na zile uchawi ambazo zimefanya watu wamefungwa wasiwezi kubarikiwa, wasiwezi kuendelea. Nataka Ijumaa hii Mungu akaimalize yote. Kuna watu walifanya harusi, lakini tangu wafanye kuna vitu ambazo zilianza katika ndoa zao kutoelewana ambayo haieleweki. Ijumaa hii ni Ijumaa ya kumaliza hizi vitu. Na watu wengi tangu waingie katika ndoa, hapo ndipo umaskini ulianza, hapo ndipo ufukara ilianza, hapo ndipo kazi iliisha, hapo ndipo biashara ziliisha. Kwa nini? Maana wakati mlifanya hiyo ndoa, kuna uchawi ulifanywa, kuna maagano na tandiko zilifanywa ambazo zinafanya wewe uweze kubarikiwa. Kwa hivyo njoo Ijumaa hii ili ukaweze kufunguliwa na ukaweze kubarikiwa. Biblia inasema njooni kwangu nyote mliolemewa na mzigo, nami nitawapumzisha. Kwa hivyo Ijumaa hii Mungu anataka kupumzisha. Yesu alikufa msalabani ili yeyote amwaminie asipotee bali aupate uzima wa milele. Na hivyo ndivyo Mungu anataka uwe na ndoa ya baraka ya milele. Kuna ndoa zingine ni umaskini. Ingine mtu anapooleka lazima mume akufe ama mke akufe. Wengine wako katika ndoa ya tatu, wengine ndoa ya tano, wengine ndoa ya 10. Na hizi vitu tumeona kanisani watu wanafungwa, na baada ya kuja kufunguliwa watu wanabarikiwa. Kwa hivyo nataka nikuambie, God's timing is the best. Yaani wakati wa Mungu ndio unaofaa. Na Biblia inasema kwenye Ecclesiastes chapter 3 verse 11 anasema kwamba God makes everything beautiful at his own time. Yaani Mungu hufanya mambo makuwe mazuri kwa wakati wake. Kwa hivyo Ijumaa hii ndio wakati wako wa Mungu ukurejeshea ndoa, wewe kubarikiwa na ukaweze kutoka katika ndoa ya mateso uingie kwenye ndoa ya baraka. Kwa hivyo nakukaribisha, njoo na jirani, njoo na marafiki, tukeshe pamoja Ijumaa. Yaani itakuwa mkesha wa kukata na shoka, kukata na panga. Itakuwa ya kawaida, itakuwa yenye upako. Maana Biblia inasema neno la Mungu ni upanga unaokata kuwili kuwili. Ndio nakwambia hii mkesha itakuwa mkesha ya kukata na upanga. Yaani nakwambia Mungu atakuandaa na akatekate wachawi, waganga na madevoshipers, na Mungu atakufungua na utaenda mbali kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo karibu sana. Mimi naitwa Aurora Master Apostle Peter Manyuru wa Jesus Teaching Ministry. Karibu sana. JTM is always more fire. Amen.